Habari za asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Jahara kipengele cha kwanza. Jina langu ni Sakina Chambulilo. Karibu tuwe sote. Leo niko na mgeni wangu hapa, anaitwa Upendo Chitinka. Tunakwenda, huyu ni mwanzilishi wa taasisi ya Mwanamke Imara Foundation. Tunakwenda kuzungumzia harakati za Mwanamke Imara. Habari za asubuhi dada Upendo.
Salama dada Sakina, kama alivyonitambulisha kwa majina naitwa Upendo Chitinka, ni mwanzilishi wa hii taasisi inaitwa Harakati za Mwanamke Imara.
Okay, harakati za Mwanamke Imara inajishughulisha na nini haswa?
Hichi ni kikundi ambacho kimeundwa na watu mbalimbali, wanaume kwa wanawake, ambao wako kwenye ujuzi tofauti tofauti. Umeundwa na wanasheria, umeundwa na watu kama sisi ambao ni wanaharakati wa mambo ya usawa wa kijinsia. Na kupitia kikundi hichi tulikuwa tume envision kwamba tuwe na sehemu ambayo tunaweza tukaitumia katika kuwakomboa wanawake kisheria, kisaikolojia na vile vile kufanya online advocacy kuhusu kupinga swala zima la unyanyasaji wa kijinsia.
Labda kwa Kiswahili kuidadavua zaidi online advocacy, ili mtazamaji aelewe zaidi.
Advocacy ni kama ushawishi kupitia mitandao ya kijamii sana sana ndo ambao tunatumia, na kama tunapata nafasi kama hizi kupitia TV katika kutoa dukuduku au kutoa changamoto ambayo tunaiona iko katika jamii na kuipeleka kwa jamii katika, kwa mfano kuwapa elimu juu ya jambo fulani au kuungana na wengine kutoa elimu juu ya jambo fulani.
Okay, sa msukumo wa hawa watu walioanzisha hichi kikundi kwamba wamekaa pamoja kuanzisha kikundi cha Mwanamke Imara, msukumo wao ulikuwa vipi? Kuna vitu gani waliviona ndio wakaanzisha hivi kitu?
Nakumbuka ni mimi ndo nilikaa na wenzangu baada ya kuona changamoto ya mtoto wa kike ni tofauti na changamoto ya mtoto wa kiume. Kwa hiyo ilitokana na my personal experience kwamba niliona ni namna gani napata changamoto sana sana katika kujikwamua, kwa mfano kiuchumi au katika kujikwamua katika jambo fulani. Hivyo nilitoa nakala yangu ya kwanza ambayo ilichapishwa na Akina Mama Afrika na UN Women kuhusu swala zima la unyanyasaji wa kijinsia, ambapo niliongelea kwa upana ni kwa namna gani mwanamke ananyanyaswa, na ilikuwa ni opinion piece, yani ilikuwa ni mtazamo wangu binafsi kupitia makala mbalimbali ambazo zimechapishwa, na kupitia ile opinion piece nilielezea kwa namna gani tunavyochukulia unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa mwanamke wa Kitanzania, kwamba saa nyingine mwanamke kupigwa unaona ni inaashiria upendo, lakini vile vile hiyo ni nini? Ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kutokea pale nikaona kwa nini nisianzishe kitu ambacho naweza nikakiendeleza, isiishie tu katika kuandika. Kwa hiyo nikawashawishi, nikakutana na watu ambao walikuwa na vision kama yangu, hivyo ndo tukaanzisha hichi kikundi.
Okay. Mwanamke Imara ni nani?
Mi naamini mwanamke yote ni imara, lakini anapojengewa uwezo tunatofautiana. Naamini kila mtu ana uwezo wa kufikia jambo fulani, wa kuwa mtu fulani. Hivyo basi sisi ndo tuna envision kutengeneza hilo.
Nimeona kwenye mitandao yenu ya kijamii kwamba kuna kampeni ambayo inaendelea kuhusiana na harakati za Mwanamke Imara. Hizi harakati lengo lake ni nini haswa?
Kikubwa kupitia miradi yetu ambayo tunaiendesha na kampeni ambazo tunaziendesha, tunadadavua. Kwa mfano kama tulipata nafasi ya kufanya utafiti Dodoma na tukashiriki, ilikuwa ni Soma pamoja na Msichana Initiative. Tulienda tukaangalia ni kwa namna gani waliweza kumkomboa binti.
Tulivyopata habari na zile taarifa, tukatengeneza kitu ambacho tulikiita kama comic na ushairi. Tukatengeneza hadithi ambazo tuliziweka kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni kwa namna gani walitumia njia gani katika kumkomboa yule binti ili anaposoma mtu ambaye aliona kwamba haiwezekani au haifanyi. Kwa hiyo hizi ni stori za ukweli ambazo tulifika kwenye eneo husika, tukakusanya hadithi za hawa wanawake ni kwa namna gani waliweza kumkomboa binti. Ndoa za utotoni katika lile eneo zilikuwa kwa asilimia kubwa sana, kama sikosei zilikuwa kama 43. Kwa hiyo kupitia hizi initiative ambazo walizifanya msichana, waliweza kupunguza kutoka asilimia ile ikafika asilimia fulani. Hivyo basi tulifika pale, tukakusanya zile hadithi, tukajifunza ni kwa namna gani waliweza, ili itamsaidia mtu mwingine ni kwa namna gani anaweza akatumia mbinu hizo kufikia malengo fulani.
Labda kuna mbinu nyingine tofauti na kuelezea story kwenye uhalisia, au kuna kitu kingine ambacho na nyie kama Imara Foundation mnakifanya?
Yes, tuna kama nilivyoeleza awali, tunafanya pia machapisho. Tunajaribu kupeleka machapisho yetu ili ambayo sasa ni kama ni mtazamo tu na recommendation ya nini kifanyike. Lakini vile vile ndo tuna kampeni yetu ambayo tunaifanya sasa hivi. Tumepata msaada kidogo katika, tumeangalia kwamba hatuwezi tu tukamkomboa mwanamke lakini bila kumjengea uwezo au bila kumsaidia kiuchumi. Na kupitia mradi huu tumewafikia watu ambao wanajihusisha na sanaa ya mikono, kushona ukindu. Na tuli envision kwamba tunamsaidiaje, kwa sababu hii sanaa iko kila sehemu na hii sanaa haina thamani, na tunaipaje thamani? Tukafikiria kwamba katika kuipa thamani, kwa nini tusimkutanishe huyu msanii wa mikono tukamkutanisha na msanii wa kileo, wanaitwa contemporary artist, ambao hawa ni mapainters, ambao ni maphotographer, ambao sanaa zao zina thamani na zipo juu. Umeona? Lakini ukiangalia hizi sanaa ambazo zipo juu, nyingi pia ni sanaa ambazo hazitumii malighafi ya Tanzania. Unaona? Kwa tunakuzaje nini culture yetu ya Kiafrika? Umeona? Tunakuzaje? Kwa sababu material mengi yanayotumika katika hizi sanaa na zinapata thamani ni kwa vile zinatumia pia vitu vingi kutoka China, kutoka nchi mbalimbali. Lakini mimi nikaona kwamba kuna hizi material kama ukindu, kama batiki, kama bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikatengenezwa kipekee na zikamvutia mnunuaji kwenda kununua. Kwa hiyo tumekaa na hawa, tumekaa na wanawake, tumekaa na hawa ambao ni creative, hawa wasanii, ili kuweza kuonyesha, kuweza kujua ni kwa namna gani tunaweza tukashirikiana kwa pamoja katika kutengeneza vitu ambavyo ni tofauti na kuvi-present kwa jamii.
Nini wanawake wanaohusishwa katika hizi harakati ni kuanzia umri gani? Labda kuna mabinti humo wanahusika au
Kwa sasa tumeanza na wanawake kupitia hicho kiuchumi, lakini pia tulifanya na mabinti kupitia mradi wetu ule wa utafiti nilokuambia, ambao tulienda Dodoma.
okay,
Kwa hiyo yani ni wanawake na wasichana kwa ujumla. Kwa hiyo inategemeana tu na kampeni. Kwa mfano kama sasa hivi tumelenga kina mama, lakini mwanzo tulikuwa na mabinti.
na mabinti. Katika hii kampeni inahusiana uhusiano wake na wanawake, kuna kitu gani ambacho mnakifanya kumkomboa mwanamke dhidi ya ukatili wa kijinsia?
So far kama nilivyokuambia, tumefanya machapisho mbalimbali na recommendation. Kwa hiyo vile natoa elimu kama hivyo kwenye mitandao. Kwa mfano kama mtu ukipitia machapisho yetu ni rahisi sana kujua kumwelimisha mwanamke juu ya haki zake, kwamba ukipigwa ukifanya nini, fanya hivi na hivi na hivi. Lakini kikubwa kama nilivyo tumeona kwamba kuna gap kubwa, kwamba hatuwezi tu tukamwambia mwanamke Unyanyasaji wa kijinsia tunaimba tunaimba, lakini ye mwenyewe hana sehemu ya kwenda, hana uwezo wa kujikwamua. Kwa hiyo tunavyofanya huu mradi wetu wa kumkomboa kiuchumi, inakuwa ni rahisi kuepukana na unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu unamkuta yupo katika toxic relationship, mahusiano ambayo ni hatarishi, lakini kwa nini anakaa kwenye yale mahusiano? Ni kwa vile hana sehemu ya kwenda, hana kitu cha kufanya, na yule mwanaume ndo anampa kila kitu. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kitu cha tofauti kidogo, tuone ni kwa namna gani wanawake wanaweza kujikwamua.
Na mtazamaji, mada mezani ni harakati za Mwanamke Imara. Nipo na Upendo Chitinka, huyu ni Mwanamke Imara Foundation, mwanzilishi wa Mwanamke Imara Foundation. Jina langu ni Sakina Chambulilo, lakini bado tunaendelea. Ningependa kujua mwanamke anayetusikiliza sasa hivi atapataje fursa ya kukutana na nyinyi ili ajiunge kwenye huo mradi na yeye asaidiwe?
Kwa sasa, kwa lolote anaweza akatutafuta kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hatujapanuka sana. Tumeanzisha tu hii taasisi mwaka uliopita. Kwa hiyo kwa swala lolote au kwa kutaka kujiengage au kutaka kuwa part of our movement, tuko kwenye mtandao wa kijamii. Vile vile tuna namba za simu, anaweza akanipigia 0678 760058,
Hebu unaweza kurudia?
0678 760058.
Sawa. Na kwenye mitandao ya kijamii labda mtandao gani haswa?
Instagram.
Okay.
Yes, tunaenda na kwa jina la Mwanamke Imara Foundation.
Sawa. Katika hii harakati hizi kuna changamoto. Changamoto zipi ambazo zinaleta vikwazo zaidi?
Kwa sisi, kwa mfano toka tuanzishe taasisi yetu, kikubwa tunachofanya kwa vile tu ni tuna moyo wa kujitoa. Na changamoto iliyopo ni kwa namna gani tunaweza tukajikwamua na sisi vile vile kiuchumi ili kufikia hadhira kubwa. Hivyo basi, tunajaribu kwa kidogo tulichonacho, kwa nafasi tulionayo, ili katika kufikia hata hao wachache, hata kwa hicho kidogo, tunaamini kwamba tunapoendelea kufanya hivi, tutaendelea kujipanua. Kwa hiyo, hiyo ni changamoto, lakini vile vile tuna imani kwa inaweza baadaye mambo yakabadilika. Na kingine saa nyingine ni mtazamo wa jamii, bado safari ni ndefu. Watu wengi sana wanafikiria tofauti unapoingia kwenye hizi harakati. Wanaona kama vile unajaribu kuondoa kile ambacho kilichopo na kuingiza kitu kipya, kama vile unataka kuharibu utaratibu. Umeona eh? Nahisi umenielewa. Kwa hiyo bado tunapambana, tunajaribu, hatujakata tamaa.
Katika hizi harakati labda kuna uhusiano kati ya taasisi nyingine ambazo zinafanya vitu ambavyo mnafanya?
Nimeona taasisi ni nyingi, ndio maana sisi tukaamua kuja na kitu kidogo cha tofauti. Taasisi ni nyingi, nimeona zinafanya jitihada nyingi sana katika ukombozi. Kwa hiyo tunajaribu.
Uhusiano wenu sasa, uhusiano na taasisi hizi zingine.
Uhusiano, wote nanili ni moja, lengo ni moja, kumkomboa mwanamke. Kwa hiyo inategemeana, unamkomboa mwanamke kiuchumi, mwingine kifikra, mwingine kila mtu na alipojibase. Mwingine anakomboa ndoa za utotoni.
Okay. Kuachana na hii Msichana Initiative, taasisi ambayo mlishirikiana nayo katika hiyo project ya huo mradi wa kumkomboa msichana, labda kuna taasisi nyingine yoyote ambayo mshawahi kushirikiana nayo kwenye mradi wowote?
Yes, hiyo ya msichana ilikuwa iko chini ya Soma, lakini walitupa hiyo nafasi ya kwenda kujifunza.
Okay.
Ya, lakini vile vile sasa hivi kama mimi binafsi nimeshirikiana na Nafasi, hao ndo ambao wamewezesha hii Kampeni yangu ya kumkomboa mwanamke kiuchumi ni ilikuwa kidogo tofauti kwa sababu wao wamejikita sana kwenye sanaa hizo za kileo, lakini kupitia ushawishi wangu juu ya hili swala ili kukomboa wanawake, nafurahi pia walielewa na kunipa nafasi katika kuonyesha.
Okay, sasa umeelezea kuhusiana na ukombozi wa mwanamke kiuchumi. Ukaelezea kuna ukili pale, kuna vitu vingi ambavyo mnafanya. Unaweza kutuonyesha ambavyo baadhi ulivyokuja navyo?
Sawa, hapa nina ukili ambapo tumefanya mdahalo juzi juzi kujadili na hawa kina mama. Yes, juu ya namna gani tunaweza tukatumia material kama hizi katika kutengeneza sanaa ambayo inaweza ikawa na thamani. Hivyo basi niliwakutanisha kina mama na wasanii wa kileo ambao walikaa chini wakaona watatengeneza nini. Kwa wao kazi yao ilikuwa kufanya hivi, lakini vile vile kuchangia mawazo ni jinsi gani wanaweza wakatumia hizi material za Kiswahili katika kuwasaidia wao, kwa sababu kama yule msanii akiuza ile sanaa hii, ukiona kikapu sokoni kinauzwa shilingi 3,000, lakini muda na muda aliotumia yule mama na material alizotumia hizi mama, unakuta faida anayopata kwenye ile 3,000 labda ni hela ndogo sana. Unaona? Lakini anapotumia yule msanii kutengeneza vitu tofauti kupitia hizi material za Kiswahili ambazo zimebeba historia yetu, anapouza picha au anapouza kitu 500,000, asilimia katika ile 500,000 inaenda tunawapatia akina mama. Vile vile tuna hizi batiki, yani tunatumia. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni natural. Batiki imetengenezwa hapa hapa na hizi pia screw zimetoka China. Lakini umeona kwamba ubunifu ni kwa namna gani tunaweza tukatumia hizi material katika.
Ubunifu zaidi. Okay. Ehe, labda kuna mpaka sasa mmetengeneza vitu vingapi kupitia hii?
Bado tunajaribu. Tulianza na makapu ambayo pia sasa hivi bado yako sokoni, lakini tunataka kutengeneza kitu tofauti. Tuna cup kama hii, ingawa bado tunahitaji ujuzi zaidi kutengeneza kitu cha tofauti. Kwa hiyo unaona unapobeba hichi kitu cha asili kinabeba, kinaleta mvuto zaidi, kwa sababu tumezoea wanabeba wazungu tu.
Kinaleta mvuto zaidi.
Kwa nini mtu yeyote asibebe?
Tukiweke hapa. Kama unavyoona mtazamaji, hii ni kazi ya mikono ya wanawake ambao wanataka kujikwamua kiuchumi. Ngoja tuweke hapa pembeni, tutaongea baadaye kuhusiana na hizo. Ehe, je, wito sasa kwa jamii ya wanawake ambao inatutazama sasa hivi, kuna wito gani ili wajikwamue kiuchumi?
Wito ni kujaribu na kuwa tofauti. Kikubwa sio kufanya anachofanya mwingine, kujaribu. Najua kujaribu pia kuna madhara yake. Kama sisi tunavyojaribu hatujui ni lini jamii itapokea hivi vitu. Sasa lakini ni vizuri pia kujaribu. Kwa hiyo tusiache kujaribu, tusiache kupigana, kwa sababu ukiangalia wengi ambao wamefanikiwa walijaribu. Najua sio leo wala kesho, itachukua miaka mingi, lakini kikubwa tusikate tamaa.
Labda kabla hatujamaliza hapa, bidhaa hizi ambazo mnazitengeneza zinapatikana wapi? Labda kama mtu anataka kuja kununua, utazipata wapi?
Kwa sasa tunafanya mtu anatoa oda, kwa sababu vingi ambavyo vingine tunavitengeneza vinakuwa tofauti. Yaani kitu ambacho saa nyingine tumekutengenezea wewe kinaweza kuwa tofauti na mtu mwingine, either rangi au style au ni kwa namna gani kimetengenezwa. Hivyo basi kama nilivyosema, tuna namba za simu, lakini vile vile tunategemea kufanya maonyesho karibuni. Bado tunatafuta, lakini probably tarehe 21 au 22 tutafanya maonyesho, yes, pale Artisan Market kuweza kuonyesha kazi za wanawake na kufanya mdahalo ni kwa namna gani tunaweza
Mwezi huu.
Hizi zana zinaweza zikaproduce. Kwa hiyo zile kazi, I mean ule ushirikiano baina ya huyu msanii wa kileo contemporary artist na huyu msanii wa kazi za mikono, tutaonyesha kazi zao bayana, ingawa tuna muda mfupi, lakini kidogo ambacho tutajaliwa kukionyesha kitakuwepo, lakini vile vile waendelee kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kuona namna gani tuna achieve katika swala hili.
Okay, unaweza kurudia tena anwani zako, mtandao wa kijamii pamoja na namba ya simu.
Sawa, namba ya simu ni 0678 760058. Lakini vile vile unaweza kutufuata kwenye mtandao wa Instagram ambao ndo tupo, unaenda kwa Mwanamke Imara Foundation.
Namba ya simu ni 0678760058. Kama unataka kuweka oda ili upate kitu chako tofauti, au mwanamke unataka kuungana na wanawake wenzio katika kufanya jitihada za kujikomboa kiuchumi. Ndio, labda kwa kumalizia tu, unawaambia nini mabinti, sisi mabinti tulioko vyuo katika hizi harakati?
Yes. Najua pako umefika hapa, umeshapata dira ya nini unataka kufanya kwenye maisha. Lakini kikubwa, fanya kama binti wa kike, fanya uwezavyo katika kutengeneza mazingira ya kumwezesha mwanamke mwingine. Kwa sababu tunapomwezesha mwanamke mwingine, tunatengeneza kizazi ambacho ni cha tofauti. Umeona eh? Kwa mfano kama wewe umepata nafasi ya kuwa mwandishi, umeniita mimi ninapopeleka ujumbe wangu kwa hadhira, nitawakomboa wanawake zaidi ya mmoja. Hivyo basi katika kutengeneza hii cycle isivurugike, tuwe na hiyo, tutumie hii nafasi, fursa ambayo umepata elimu. Hii elimu unaipelekaje kwa jamii? Hii elimu unamsaidiaje mtu? Usiishie tu kuwa mfanyakazi wa kukaa tu ofisini kuchukua hela yako ya mwisho wa mwezi na kumaliza. Tumia hiyo fursa ulionayo kumkomboa mtu mwingine ambaye hajapata hiyo nafasi kama uliopata wewe.
Na wanaosoma ambao hawajishughulishi na chochote.
Ni kuendelea kupambana, usikate tamaa, endelea. Yeah. Pambana kikubwa.
Shukrani sana dada Upendo Chitinka. Huyu ni mwanzilishi wa taasisi ya Mwanamke Imara Foundation. Mada mezani ilikuwa harakati za mwanamke imara. Langu jina ni Sakina Chambulilo. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea Mlimani TV. Asante.
Asante.